أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
الإخوة الكرام، أحييكم بالتحية من عند الله سبحانه، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Watukufu wa Islam, usikum bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuihusia nafsi yangu, yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sadaqallahul aliyyul azim. Kwamba enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Mwenyezi Mungu anatuhimiza katika kumcha Mwenyezi Mungu, yaani tuyafanye yale aliyotuamrisha na tuweze kujitenga na yale aliyotukataza. Katika hutuba ya leo katika hii Jumaa tutagusia kunako kitu kinachoitwa alhubbul ilahi, yaani mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaelezea katika nukta mbili. Nukta ya kwanza ikiwa ni atharul hubbi fil hayati, yani faida au matunda au athari ya upendo katika maisha ya mwanadamu. Lakini ya pili tutaeleza katika alhubbu fil aqida, yani upendo katika itikadi, katika kuamini, katika akida. Hakika tukitazama upendo ni kitu ambacho tofauti na nadharia au mtazamo wa watu, baadhi ya watu jinsi wanavyotazama upendo alhubu, wanakiona ni kama furuu na hali ya kuwa ni katika usul katika maisha ya mwanadamu. Yaani kwamba alhubu asasul hayat, yani upendo ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Bila upendo huenda kukawa na kikomo au ikasababisha kutoweka kwa mwanadamu katika hii ardhi. Kwa sababu tukitazama kwa sasa hivi maisha haya yanayoendelea ni kwa sababu ya upendo. Maendeleo ya ulimwengu ni kutokana na mapenzi, kupenda. Tukitazama kwa mfano katika nchi, maendeleo yanayokuwa yanafanyika ni kutokana na ule upendo, yaani yale mapenzi ya kuipenda nchi. Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad
anasema kwamba umiratil biladu bihubbil awtan, yani miji imejengwa kwa sababu ya kuyapenda mataifa, kuzipenda nchi. Pale mwanadamu anapokuwa anajenga vitu mbalimbali, anajenga majengo mazuri, anajenga barabara nzuri, anajitengenezea maisha mazuri, hiyo yote ni kutokana na upendo. Kwa maana kwanza kabisa anakuwa anajipenda yeye kama yeye, lakini pia anakuwa anaipenda nchi yake. Kwa sababu pasina kuipenda nchi haiwezi ikawa na maendeleo. Kwa maana ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba anaipenda nchi yake na kuithamini ili iweze kufikia katika maendeleo yanayotakikana. Kwa sababu mwanadamu siku zote anapenda maendeleo ya kwenda mbele na sio kurudi nyuma.
Katika hadithi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema kwamba hubbul watani minal iman, kwamba kuipenda nchi ni katika imani. Kwa sababu mwanadamu anapokuwa ameipenda nchi yake, tukitazama nchi imeundika na vitu vingi, ikiwemo ardhi, ikiwemo wanyama na akiwepo mwanadamu pia. Kwa maana hapa mwanadamu anapokuwa ameipenda nchi yake au mwananchi, basi lazima kutakuwa kuna mapenzi, anakuwa anawapenda watu katika jamii yake. Na ikiwa ni kinyume kwamba mtu anakuwa hana mapenzi, hana upendo kwa watu, kitazalika kitu kingine ambacho kitakuwa ni albughd na hasadi, kuoneana wivu na kuchukiana. Na kama sisi tutaishi katika maisha ya kuchukiana, basi inaweza ikapelekea kikomo cha uhai, kwa sababu kutakuwa na uadui na kulipizana visasi. Yaani ikiwa kila mmoja atajipenda yeye tu maendeleo yake binafsi pasina kujali au pasina kupenda maendeleo ya mwenzake, katikati hapa kutakuwa na kitu kinachoitwa hasad. Yaani kwamba mtu hapendi, anatamani neema ya mwenzake iondoke, kwa nini yule apate? Na hicho kinaweza kikapelekea ugomvi na kupelekea mwisho wa uhai. Kwa maana tukija kutazama alhubu, hata katika familia inakuwa imejengwa na msingi wa upendo, yani mapenzi, kupendana. Ikiwa baba atawachukia watoto, sidhani kama familia itakuwa na amani. Na vile vile hata wanandoa wasipokuwa na upendo, hapawezi kubakia ndoa. Na kama ndoa itavunjika, basi inaweza ikapelekea kikomo cha uhai wa mwanadamu. Kwa maana katika maisha ya mwanadamu kitu upendo ni asasi, yani ni msingi wa mwanadamu, ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa maana popote pale anapokuwa mwanadamu ahakikishe kwamba anapandikiza upendo kwanza katika nafsi yake, lakini pia kwa watu wengine kuwapenda na kuwajali na kuwathamini. Hiyo ni katika upande wa mwanadamu upendo, yani asasul hubbi, yani atharul hubbi fil hayati, yani faida au matunda au athari ya upendo katika maisha ya mwanadamu. Tukija kutazama kwa mfano nyuki, Mwenyezi Mungu amewaelezea pia katika Qur'an na akateremsha sura nzima. Kwa maana tukija kumtazama nyuki tunaweza kujifunza kitu kimoja kikubwa sana. Nyuki siku zote yeye hafeli, siku zote yeye anafanikiwa, kwa sababu anakuwa na ile alquwwatu dafi'a, yani nguvu inayomsukuma katika kufanya maendeleo. Nyuki unaweza ukamwekea mzinga mkubwa sana, lakini nyuki wanapoingia kwenye ule mzinga wanahakikisha kwamba wameujaza asali. Lakini tukitazama nyuki ni mdudu mdogo sana, na yale matirio wanayotumia kutengeneza asali inakuwa ni vimajimaji vidogo sana ambavyo kila nyuki anakuwa anavileta kwenye ule mzinga. Sasa tukitazama hawa nyuki, ni kitu gani kinachowasukuma kunako kushirikiana na kutengeneza kitu kikubwa kama hicho, tofauti na maumbile yao jinsi walivyo? Kwa maana kunakuwa na kitu katika nafsi zao kinachoitwa alquwwatu dafia, nguvu inayosukuma, nayo ni alhubu, yani upendo au mapenzi baina yao. Kwa maana nyuki anapotoka katika eneo la mzinga na kwenda kilomita kadhaa, hapo kwanza kabisa anakuwa yeye mwenyewe amejipenda, lakini amewapenda wenzake. Kwa maana akienda kutafuta maua ili aweze kupata material kuja kutengenezea asali, kwa maana pale anakuwa amewajali wenzake, anakuja kuweka mchango katika mzinga. Ilikuwa inatosha yeye mwenyewe atoke aende akatengeneze mzinga wake peke yake, lakini kufaulu ingekuwa ni vigumu. Lakini kwa kuwa anawapenda wenzake, ndivyo anajitolea yeye nafsi yake kwenda kilomita kadhaa, hali ya kuwa kuna dhoruba hapa katikati, upepo na vitu vingine, huenda asirudi, lakini anajitolea, anakuja kuweka mchango katika mzinga. Kwa maana tungesoma na tukayafanyia kazi mazingira anayoishi nyuki, Jinsi gani yeye anafanikiwa? Ni kwa sababu ya alhubbu, kwamba wao wanapendana, hawauani wao kwa wao, na ikitokea adui basi wanashikamana katika mshikamano mmoja kumshambulia yule adui anayekuja kuvuruga katika eneo lao. Huyo ni katika upande wa kiumbe mdogo sana ambaye ni nyuki, ni tofauti na mwanadamu. Sasa lau mwanadamu angeishi katika mazingira ya upendo, ya kushirikiana pasina kuoneana wivu au hasad, bila shaka mwanadamu angeweza kufikia katika natija kubwa tofauti na hapa alipo. Tukitazama mataifa mengine mbalimbali yanavyotafuna mataifa mengine, hiyo yote ni kwa sababu ya kukosekana upendo. Utakuta kuna nchi sasa hivi zimevurugwa, hazieleweki, watu wanashinda njaa, watoto wanarandalanda tu barabarani, mayatima wamekuwa wengi, nchi haina msaada wowote. Yote hayo ni kutokana na madhara aliyosababisha mwanadamu kwa kukosa kitu kinachoitwa alhubbu. Ndiyo maana dunia utakuta imegeuka sehemu ya mateso kwa baadhi ya watu, lakini wengine wakiishi maisha mazuri. Lakini mimi sioni starehe ya kuishi maisha mazuri hali ya kuwa ulichokipata ni kwa sababu ya machozi ya watu wengine. Hakika inakuwa ni masikitiko tu, japokuwa mtu unaweza kahisi ladha katika nafsi. Hivyo basi cha kuzingatia ni kwamba tuweze kuishi katika maisha ya upendo na ushirikiano baina yetu sisi kwa sisi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa'ajjal.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hutuba ya pili tugusie katika upande wa alhubbu fil aqida, yani upendo, mapenzi katika aqida, katika imani. Hakika msingi wa maisha tulivyozungumza kwamba ni upendo, maisha ya mwanadamu katika hii dunia. Lakini sasa huu upendo ambao anakuwa nao mwanadamu ni lipi lengo lake sasa? Au unakuwa unatembea katika msingi gani? Upendo huu kama utatembea katika misingi isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile huenda usifikie katika natija iliyokuwa bora zaidi. Kwa maana ili tuishi maisha mazuri ya furaha na ya amani, ni kila mmoja aweze kujitafakari katika nafsi yake, yeye ana picha gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukifikiria katika nafsi yako Mwenyezi Mungu unamuonaje? Unamuona ni nani Mwenyezi Mungu katika nafsi yako na katika fikra? Je, unamuona Mwenyezi Mungu kwamba ni Almuntaqim, au unamuona Mwenyezi Mungu kwamba ni Shadidul Iqab, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye nguvu, mwenye kuangamiza, ni mkali wa kuadhibu? Unakuwa na tasawuru na picha gani unapofikiria Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka? Hii imekuwa na tafsiri mbaya katika baadhi ya watu katika jamii, kwamba mtu anakuwa anamfikiria Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni kitu cha kutisha, kitu cha kuogopesha, hali ya kuwa ni bilaksi, ni kinyume kabisa. Japokuwa kuna aya mbalimbali ambazo zimeeleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu kwa wale ambao watakuwa wameenda kinyume na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini rahmatuhu sabaqat ghadabahu, kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu na huruma yake imetangulia hasira zake. Kwa maana sisi kinachotakiwa tunapomfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufikirie kwamba yeye ni Ghafurun Rahim, kwamba yeye ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma.
Na hicho kitakuwa ni kitu ambacho kitatupeleka sisi katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumpenda Mwenyezi Mungu katika akida ni msingi wa akida. Mwanadamu anaweza kaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiyo anastahili kuabudiwa kwa haki, hapana mwingine, lakini akikosa kitu kinachoitwa alhubbu, huenda akida ile isimfikishe katika lengo la yeye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa cha msingi ni kwamba sisi, je, tunampenda Mwenyezi Mungu au la? Tukija kutazama kwa watu waliotangulia, tukija kutazama kwa mitume na maimamu, jinsi gani wao wanamjua Mwenyezi Mungu na kwa namna gani wao wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano tu kidogo, Al-Imam Al-Hussein alayhi salam katika maneno yake matukufu anasema kwamba inni la ara al-mauta illa saada, kwamba mimi sioni mauti isipokuwa ni starehe, ni furaha, sio kitu cha kutisha. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana shauku na anapenda na anataka kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hana hofu, hahofii kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dalili ya kumpenda Mwenyezi Mungu ni kwamba je, sisi tunatamani kukutana na Mwenyezi Mungu au tunaogopa kukutana naye? Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, basi yatamanini mauti kama kweli nyinyi mnasema kweli. Kama kweli sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunampenda, je, tuna shauku na tunatamani kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala au tuna hofu na tunamkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali ya kuwa kiuhalisia ni kwamba mtu akimpenda mwenzake basi siku zote huwa anapenda kuwa naye, au wewe ukikipenda kitu mara nyingi na siku zote utakuwa unapenda kuwa na hicho kitu. Kwa maana ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tumkimbie? Kwa nini tuogope kuwa naye? Kwa maana kinachotakiwa ni sisi tuweze kujiandaa na tuweze kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakika anatupenda sana. Mwenyezi Mungu yeye anatupenda na anatupenda na anatupenda sana, tofauti na tunavyofikiria sisi. Mwenyezi Mungu hachagui mja wala mja mwingine. Mwenyezi Mungu anatupenda sisi wanadamu wote. Tukitazama katika kisa cha Firauni, kama tunavyomfahamu Firauni jinsi alivyokuwa jabbar, alivyofanya kibri katika hii ardhi mpaka akafikia kusema kwamba yeye ndiyo Mola, ndiyo Mungu wa waungu. Sasa ana rabbukumul a'la, kwa kauli yake alifanya mengi mabaya, alifanya mengi maovu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumnyima chakula hata siku moja, wala hajawahi kusema kwamba amnyang'anye baadhi ya neema, kwa mfano kama afya. Mwenyezi Mungu alimwacha na akampa umri mrefu sana. Lakini alipofikia hatua ya kwamba sasa mwisho wake umefika, baada ya Nabii Musa alayhi salam kupasua ile bahari, akaingia Nabii Musa na watu wake, Firauni na yeye akafata ule mkumbo akaingia. Mwenyezi Mungu akaiamuru bahari imghalikishe Firauni, imwangamize na watu wake. Firauni anaita anasema kwamba ya Musa amantu birabbika, kwamba ewe Musa nimeamini, nimemwamini Mola wako ewe Musa, akiwa anataka msaada kwa Nabii Musa, kwamba Nabii Musa amsaidie amuokoe katika kuangamia. Nabii Musa yeye hakumwangalia wala hakumtazama Firauni, lakini Mwenyezi Mungu anakuja kumhutubia na kumwambia Nabii Musa, yabna Imran ma aqsa qalbaka, kwamba ewe Musa, kwa sababu Musa ni ibn Imran, ewe Musa, ni kwa nini una moyo mgumu kiasi hiki? Ni kitu gani kimeufanya moyo wako umekuwa mgumu kiasi hiki? Wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu anaapa, anasema kwamba lau daani la ajabtu, lau angeniomba mimi, angenielekea mimi na akaniomba, basi ningemjibu dua yake Firauni na ningemuokoa. Kwa maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana sisi waja wake, na anatutakia yaliyokuwa mema siku zote, isipokuwa sisi tunazidi kukimbia na kumkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa inatakiwa tujisogeze kwake, tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija kutazama maimamu jinsi walivyokuwa wanafanya muamala na Mwenyezi Mungu, walivyokuwa wakikesha katika ibada, wakifanya ibada mbalimbali, yote hayo ni mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumlipa yaliyokuwa mema. Tukija kutazama katika nafsi zetu, Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi sana, lakini je, ni malipo gani tunayomlipa Mwenyezi Mungu? Je, kwa neema alizotupa za afya, macho, ulimi, mikono na miguu, je, ndo tunamlipa kwa kumwasi kupitia macho aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tunamlipa malipo ya kumwasi kwa kupitia mikono aliyotupa kwa kudhulumu na kufanya dhuluma mbalimbali, au tunamlipa kwa miguu yetu kwenda kufanya aliyokuwa haramu, kwa neema alizotunemesha, hali ya kuwa miguu, macho na ulimi vyote ni vya kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tuhakikishe kwamba nasi tunamlipa Mwenyezi Mungu kwa aliyokuwa mema kwa kumpenda na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitazama historia ya mitume, walikuwa wakikesha usiku na maimamu, na hali ya kuwa wao ni watu walio karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni neema au ni utukufu ulioje kwa mwanadamu kuamka kabla salati subuhi lau kwa lisali moja, akimnaji na kumuita na kumnong'oneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba kwa dua mbalimbali. Kwa mfano, ilahi ghallaqatil muluku abwabaha wa babuka maftuhun lisailin. Katika usiku hali ya kuwa watu wengine wamelala, mwanadamu akimnaji na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba ewe Mola wangu, hakika wafalme wamefunga milango yao, watu wote wamefunga milango yao, lakini mlango wako uko wazi kwa wenye kuomba. Hakika haya ndiyo malipo ambayo inatakiwa sisi tumlipe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi mali ghairuka as'aluhu kashfa dhurri wan nadhara fi amri, kwamba ewe Mola wangu, sina mwingine isipokuwa ni wewe nitakayemuomba nitatulie matatizo yangu na kuyasimamia mambo yangu. Hayo ndiyo malipo ambayo inabidi tujitolee sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mpenzi au mtu anayempenda mtu basi siku zote huwa anajitolea na kujitoa muhanga kwa ajili ya yule anayempenda. Tujitolee kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini tuhakikisha kwamba tunapandikiza upendo katika nyoyo zetu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi ilivyosimuliwa kwamba anamuita Nabii Musa, anamwambia yabna Imran kadhaba man za'ama annahu yuhibbuni wa idha jannahu al-lailu nama anni. Yabna Imran afalaysa kullu habibin yuhibbu khalwata habibi. Anamuita Mwenyezi Mungu Nabii Musa kwa kumwambia kwamba ewe Ibn Imran, hakika ameongopa, amesema uongo mtu aliyedai kwamba ananipenda na hali ya kuwa ukiingia usiku analala na kuniacha. Je, sio kila mpenzi, sio kila anayependa hupenda kukaa faragha na mtu anayempenda? Hakika hivyo ndivyo ilivyo, kwamba sisi tupate kujitolea kwa kufanya baadhi ya ibada mbalimbali, hata kwa kusali salatu lail, kwani ni jambo tukufu na ni kitu ambacho kinatusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli ala amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-imami al-Hasan al-Mujtaba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala al-imam al-Husayn ash-shahid bi Karbala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى تسعة المعصومين الإمام علي بن الحسين زين العابدين، وعلى محمد الباقر، وعلى جعفر الصادق، وعلى موسى الكاظم، وعلى علي بن موسى الرضا، وعلى محمد الجواد، وعلى علي بن محمد الهادي، وعلى الإمام الحسن العسكري، وعلى الحجة المنتظر الإمام المهدي محمد بن العسكري. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه. اللهم اجعلنا من المستشهدين بين يديه. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله كثيرا يذكركم واشكروه على نعيمه يزدكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اللهم صل على محمد.